Harmonize bwana, kumbe Brianna si girlfriend wake. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV. Endelea basi kuwa kwanza ku like, ku comment and don't forget to subscribe ili kuwa kwanza basi kupata notification kutoka kwetu. Harmonize bwana, ambapo alikuwa huko abroad kwa ajili ya kufanya mambo yake ya kimuziki, ambapo baada ya kuaga huko bwana akaamua sasa kutuonyesha kwamba yuko na girlfriend mpya wa kizungu ambaye anakwenda kwa jina la Brianna TZ kutoka nchini Austria. Inasemekana bwana, kumbe huyu hapa si girlfriend wake, na ilikuwa katika njia mbili tatu kwa ajili ya kutengeneza ngoma ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So kwenye Instagram yake bwana Harmonize TZ akam hashtag pale Brianna TZ DM, huko akaonyesha some emojis na kuonyesha design kama vile walikuwa wana shoot pamoja na kumuonyesha msanii ambaye ameweza basi kumshirikisha kwenye ngoma hiyo hapo, ambayo very soon hatujui jina lake, lakini very soon we're gonna know more things kuhusiana na hiyo ngoma. So kwa kumeendelea kwenye comments za Harmonize zikawa zinaendelea kutiririka na kusema kwamba oh, Harmonize bwana, umetuzingua sisi tulikuwa tunajua bwana umeleta chombo kipya, kwa sababu wewe ndio unajulikana kwamba ndo msanii namba moja Tanzania ambaye unamiliki piskali. So watu wakaendelea kusema oh, kumbe ulikuwa unatengeneza kiki kwa siku hizi bwana Harmonize, na wewe ni mtu wa kiki, kwamba nyimbo zako haziwezi kutembea mpaka utakapokuwa una kiki, unataka watu wa make headlines, I mean watu wakufuatilie kutokana na wewe. Sasa unaanza kuwa kama wale watu wengine, maana tulikuwa tumekuzoea wewe kwamba unafanya vitu vizuri, kama kazi yako ikitoka watu wote wanajua Harmonize ametoa kitu. Sasa hivi bwana unaanza kuharibikiwa kwa sababu na wewe unaanza kuwa kufanya mambo ambayo watu wengine wameyafanya. Tukumbuke kwamba juzi kati ilitukiaga skendo ya kwamba msanii ambaye anatengeneza kundi la The Mafia, nikimzungumzia basi alikuwa amesema kwamba yeye amefariki Rino, na ni skendo ambayo ilikuwa imetapakaa sana, lakini kumbe ilikuwa ni anataka attention ya watu ili waweze kumfuatilia kwa sababu alikuwa anataka kutoa ngoma yake. So watu wakaanza kumrelate na Rino, kwa nini unafanya vitu na kama alivyofanya Rino, kwa sababu wewe ni msanii mkubwa alafu Rino ni msanii mdogo, lakini why uwe kama yeye? Yeye ameweza kuteka attention ili ya kusingizia kwamba amefariki, amepata ajali ili aweze kutoa ngoma yake mpya, na wewe unaanza kuleta kiki ukaamua ku unfollow watu wote, even your manager umemunfollow, marafiki zako, watu ambao umewatengeneza kwenye gang yako, I mean Konde Gang umeunfollow, lakini ukamfollow to Brianna TZ. Kumbe bwana ulikuwa una kitu ambacho wewe unataka kukitengeneza kwamba it's a kiki ili ionekane kwamba you have a new girlfriend kutoka nchini Austria. Kumbe bwana ulikuwa una bomu ambalo wewe unaendelea kulitengeneza. So bwana, kama ni kweli da Harmonize, hichi kitu bwana si kizuri, kwa sababu wewe ni Mtanzania, I mean wewe ni msanii mkubwa ambaye unapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. So si kitu kizuri kwa kufanya mziki alafu ukategemea kiki. So next time bwana Harmonize, inabidi bwana ufanye vitu ambavyo vinaendana na wewe. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV. Endelea kuwa kwanza ku like, ku comment and don't forget to subscribe ili kuwa kwanza kupata basi zile notification kutoka kwetu.